Jina langu naitwa Nuru Musa Stanislaus, ni engineer wa InfoEdge Technologies, mkandarasi ambaye amepewa kujenga pati ya civil hizi na kuunga umeme.
Amepewa kazi
This highest point.
Kwa sababu hapa ukiangalia sehemu nyingi zina blockage au nani, kuna vizuizi vingi, kuna hii milima midogo midogo. Sasa ukiweka mnara point ya chini, mara zote huwezi ukaenda mbali. Sasa ili tuweze kuwafikia wananchi wengi sana ambao wanazunguka eneo hili, ikabidi iletwe point ya juu na tujenge mnara mrefu kidogo. Kwa hapa vijiji vingi sana vitaweza kunufaika na mawasiliano ya hapa. Mara nyingi
Na lengo la huu mradi ilikuwa ni kuhudumia vijiji vingapi, na baada ya nyinyi kupata hii point, unadhani mtaenda zaidi ya vile vijiji tarajiwa?
Kwenye malengo ya network coverage na itakapo nani, kuna mtu pia amekuja nadhani wa Airtel, kuna scope ambazo wanazo wao. Sisi tunadili zaidi na naweza nikawa najua vitu vidogo vidogo, ila
Kwa hiyo ni civil tu kuinstall, umemaliza.
ndio
Yule anaye transmit ni wa Airtel.
ni Airtel nadhani anaweza akajibu.
Mimi nafikiri aje hapa ili story ikamilike.
Mheshimiwa, injinia wa Nokia bado hajaja kwa sababu yeye anakuja kufika baada ya wao kumaliza, wanakabidhiana, ikifika sehemu wanakabidhiana, kwa hiyo yeye bado hajaja, lakini tuna lengo la kufikia vijiji zaidi ya 7 kutokea hapa, na kama alivyosema mnara umefika juu, kwa hiyo hakuna kizuizi kingine ambacho kitazuia network kutoka huku juu kuwafikia wananchi kule chini. Tuta exceed kabisa malengo kwa sababu huko juu ukiangalia hata katika minara mingine ambayo tumeitembelea, huu ndio uko juu zaidi. Ukitoka huu utafuata na ule wa Mkalama. Na ndio hiyo inakuwa mnara unapokuwa huku juu zaidi tunapata advantage ya kufikia wananchi wengi zaidi na kupiga vijiji vingi zaidi kulingana na zile sectors ambazo watakuwa wameziweka kule juu kabisa.
Tulikuwa tunategemea kufikia tarehe 16 mwezi wa 6 tutakuwa tumemaliza kila kitu, ila tunapojenga huwa kuna stage mbili ili wananchi wao wanatumia na vitu vingine vile vinaendelea. Kwa hiyo kuna stage inaitwa RFI, ready for installation, ambayo hiyo ndio maana anaunga umeme. Akimaliza kuunga umeme tulitegemea kufikia kesho kutwa tutakuwa tumemaliza kujenga mita yote 50. Kila siku tunajenga walau mita 10. Kwa hiyo tukishamaliza hiyo mita 50, tuna vifaa tayari vya kufungia madishi na antena viko chini pale, viko tayari, viko hapa, zinaitwa poles.
ambavyo viko tayari. Sawa.
Baada ya hiyo na huyu tunategemea kufikia kesho jioni umeme utakuwa tayari kwa ajili ya kutolewa hapo kwenda kwenye vifaa. Kwa hiyo hiyo tarehe 18 ya mwezi huu, ukiacha ile ya mwezi wa 6 ya kumaliza kabisa, tutakuwa tayari kufunga madishi na antena ili wananchi waweze kupata mawasiliano ambao huwa within one week, ambayo within one week tukifanya hiyo RFI, tukishamaliza umeme na mnara, huwa wanaweza kawa wameshakuja wale wa nani wa madishi.
Ndio.
Kwa hiyo tunatarajia hadi kufikia mwisho wa mwezi huu mawasiliano yatakuwepo wakati tunafanyika vitu vingine vidogo vidogo.
Mimi naitwa Pius Joseph, mkurugenzi wa fedha na utawala katika mfuko wa mawasiliano kwa wote, ambao kwa niaba ya serikali ndio umetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa mnara huu tukishirikiana na kampuni ya Airtel. Serikali imetoa kiasi cha milioni 111,650,000 kwa ajili ya mnara huu. Mnara huu pamoja na mengine yaliyojengwa katika awamu hii ambayo imekuwa planned kwa ajili ya minara 758 ambayo Mheshimiwa Rais mwaka jana alishuhudia utiaji wa saini, imekusudiwa kumalizika kama alivyotaja hiyo Juni, lakini teknolojia itakayokuwa inatumika itamwezesha mtu kupata internet minara yote ya awamu hii. Kwa hiyo hakutakuja tena kurudia kwamba tuje tuifanyie upgrading. Kwa hiyo hapa ni moja kwa moja tutapata internet, watu wanaweza kuwasiliana kwa WhatsApp, Facebook na kadhalika. Kwa hivi tumeenda mbali zaidi kiteknolojia badala ya kuanza tena kuja kurudi nyuma kuanza kui-upgrade.
Shilingi ngapi na nini mchango wa serikali moja kwa moja?
Nashukuru Mheshimiwa. Mchango wa serikali kama ruzuku kwa ajili ya kujenga hii miundombinu ya msingi, kwa wastani mnara huo gharimu shilingi milioni 350 kwa wastani. Na tunawapongeza wenzetu wa sekta binafsi hasa Airtel kwamba nao wanakuwa ni wawekezaji. Kwa hiyo serikali inawapa nguvu kwa ajili ya kuongezea hiyo ruzuku. Ndio kama nilivyotamka kwamba serikali imetoa jumla ya shilingi milioni 111,650,000 kwa ajili ya ujenzi wa mnara huu.
Ule mtandao, mimi kipekee nikushukuru sana. Najua mmenipigania sana na wewe na Mheshimiwa Nape. Leo hii umefika kule mlimani umejionea, na leo utawaambia. Na bahati nzuri watu wa Airtel wametuambia ndani ya wiki mbili mnara mawasiliano Igwamadete yatapatikana kwa njia ya Airtel. Naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, diwani wangu amesema inawezekana yale mawasiliano yasifike Simbanguru. Simbanguru ni zaidi ya kilomita 25 kutoka Isseke. Lakini mbali ya hiyo tulipewa fedha na Mama Samia tukajenga shule mpya 4 za msingi na zote tumezisajili na tumeshapeleka walimu zaidi ya 5, zaidi ya 10 wapo kule. Lakini kule tuna game reserve na tuna watumishi wa game reserve wa maliasili. Lakini kule tuna machimbo ya dhahabu, tumepakana na wilaya ya Chamwino. Ikikupendeza tunaomba tuwapelekee mnara vile vile mwingine watu wa Simbanguru, watakushukuru sana. Lakini la pili, ndugu zangu wa TTCL, bahati nzuri meneja wa mkoa yupo hapa. Tumepata minara ya TTCL. Kuna pale Mpola na Ntumbi. Pale Ntumbi kuna shida sana ya mawasiliano. Watu wa Ntumbi, na bahati nzuri leo diwani wa Nkonko yupo hapa, ameniomba niwakumbushe watu wa TTCL, mkianza hebu wapeni kipaumbele Ntumbi, mwanze kujenga ule mnara wa TTCL Ntumbi, ili nao tumuombe naibu waziri afanye mkutano mkubwa kama huu.
Leo tumekuja kuangalia ule mnara unaotekelezwa na tunaona namna ambavyo uko ndani ya muda wa mkataba. Kwa hiyo wingi wenu huu mliojitokeza hapa, niseme mna haki ya kuja kufurahi kwa sababu bado wiki mbili tu tuanze kupangusa pangusa kwenye zile simu zetu na sisi. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Lakini vile vile nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu tuna minara takribani 15 tunakwenda kuijenga. Lengo kata za hapa Manyoni ambapo Dr. Chaya ndio mwakilishi wenu amezisemea, na sisi kama serikali tumesema lazima tuje tuunge jitihada zake. Naomba mpeleke salamu kwa kata ya Makanda, Makutupora, Maweni, Mitundu, Mikwese, Mwamagembe, Nkonko, Rungwa, Sanjaranda, Sanza, Saranda, Sasajila na Sasilo. Hawa wote wanakwenda kunufaika na minara kama nyinyi ambavyo mnakwenda kunufaika leo. Maana yake nini? Nyinyi na hawa kata hizi nilizozitaja, yale mawasiliano ya barua, gari iende irudi, inasema sasa Dr. Samia amesema inatosha. Mawasiliano oye! Mawasiliano oye! Ndugu wananchi, mnara huu kama mnavyojua, maana vijana wenu wameshiriki kwa kazi mbalimbali hadi hatua ile imefikia pale. Uongo uongo? Tarehe mwisho wa mwezi huu wa 5 2024, naamini sikio itakuwa ni sherehe. Ikimpendeza Mungu, Mheshimiwa DC, siku hiyo njoo tuuwashe. Na itabidi tuchelewe kuondoka, nataka kushuhudia jinsi watu watakavyokuwa wanazunguka zunguka waamini mambo yanayoendelea. Mawasiliano yana raha yake. Uongo jamani? Nani kama Dr. Samia? Toka ukombozi wa Tanzania, mwanamama shupavu anakwenda kuandika historia Igwamadete. Uongo? Mawasiliano na Samia oye! Mawasiliano na Samia oye! Ninawapongezeni sana kwa kuwa sehemu ya watu ambao Dr. Samia amekwenda kuwagusa kwa mapema sana na kuhakikisha mawasiliano mnakwenda kuyapata mazuri.